Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Carrymastory bwana akaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Zari pamoja na Diamond Platnumz.
Kabisa. Wewe usijue ndo kazi yake.
Carrymastory haishi kumfuatilia Zari mwanadada huyu.
Japokuwa Zari unaona maskini wa Mungu mdada ashatulia. Yaani Zari ashatulia sasa hivi.
Zari, eh? Kweli?
Hataki kuongea masuala labda japokuwa anakuwa anaandika caption za Instagram kule na post ni nini hivi mambo ya hela. Lakini kuonekana kabisa kaenda kachamba moja kwa moja hii hapa dongo kaambia hivi si nini nini Watanzania hapana.
Mbona jana amemjibu yule? Nishampigia simu.
Yani yule si
Unataka ni post nikulizisha wewe?
Manake na yule alimjibu kwa sababu amemuuliza.
Fyonza.
Yaani unashindwa yani amemuingilia, yani amempanda na yeye kichwani. Mtu kaposti picha yake na kaandika ujumbe wake fresh, lakini huyu hapa yule akaja kusema unashindwa kumposti, unampangia. Kwa maana kaka huyu hapa kama anamforce afanye kitu ambacho yani ambacho yani unalazimisha afanye kitu fulani kwa kufurahisha wewe, na akawa amchukia kama mjibu. Lakini
sasa Carrymastory hiyo ndo amechukulia ni point sasa ya kuja kumchambia Zari.
Yani Kali bana, Kali waga hana dogo. Yani
chochote anachokifanya Zari yeye kwake ni kosa.
Yani lazima.
Lakini sasa huyu sema manake ampendi baba, ampendi yani hampendi Monde, ampendi na mpenzi wake.
Wote. Onda na watoto wapendi, watoto wale. Sio Zari alikuwa analalamika, mnamtukana mtoto mdogo, ana makosa gani? Mtoto hajawahi hata kujibu kitu chochote kibaya, hajawahi kufanya kitu chochote, mnaanza kumtukana, mnamtukania wanangu. Unafikiri mimi nafurahia vitu kama vile. Kwa hiyo uone na mtoto pia hamuelewelewi.
Kwa maana yake hampendi Mondi, hampendi Zari, anampenda tu Hamisa.
Okay. Nani ya Carrymastory? Kabisa.
Sasa huyu ameposti Diamond akamposti na Carrymastory, alafu akaja akaandika ujumbe ambao unasema kwamba yani ameposti yale majibizano yale. Huyu mtu ambaye anaitwa Mrisho Brown aliyeuliza kwamba hivi kwa nini hujamuishi baby father wako? Alafu Zari akaja akamwambia kwamba tumepigiana simu, kwani lazima ni impost to please you? Kamfyonza. Sasa Carrymastory bwana yeye akaja akasema kwamba yani mpaka leo ila Carrymastory ni mnafiki huyu mdada. Yule mdada huyu kasomea umbea.
Yaani hapa huyo huenda kama ni diploma basi ana diploma ya umbea. Yaani ni mchokozi. Kwa yani mbea mchokozi.
Yaani tumbea twake ni mtoto wa kuumiza.
Kuchokoza, yani anafanya kitu yani nataka nijibiwe, yani afanye kitu ili ajibu, yani kama vile anataka acha nimwanze kwa nini? Alafu mtu anakausha. Nini tena sema mpaka tu ipo siku atanijibu. Kesho tena kitu ikipata tukio nini sasa wewe? Wewe uko hivi na hivi. Anakaushiwa. Ipo siku zitampanda asila sasa yule naye kiasi kwamba anachambwa atakuja ingie live, atakuja mjibu kama alivyoingiaga live Zari kama dakika 50 akasema natenga lisali zima leo la kuongea. Niwaambie Watanzania.
Sasa huyu anasema kwamba yani mpaka leo unakuta Zari the Boss Lady ana dream za kuolewa na Diamond Platnumz.
Akacheka sana.
Yani kwamba mpaka leo unakuta Zari the Boss Lady ana dream ya kuolewa na Diamond.
Kwa hiyo Zari jana kusema kwamba nimempigia simu, Carrymastory amegeuza hiyo akaona kwamba kumbe kumpigia pigia simu atakuwa bado ana ndoto za kuishi na Diamond, anampenda sana inakuwa.
Hivi inawezekana logic eh? Mtu anapokupigia pigia simu manake nini? Unatuma SMS, unampigia pigia simu.
Yaani unajua wanasema kwamba mawasiliano ndo yanafanya yanaweka watu karibu.
For what?
Mawasiliano, mnapigiana simu, hata mpenzi wako kwa mfano una mpenzi wako yuko wewe upo Dar, afu yeye hata yupo Tabora kule, hata yuko wapi Iringa, vitu kama vile.
Njombe huko ndani.
Mkiwa mna kila siku mna keep, mnakuwa mnaongea, mnapigana simu, vipi umeamkaje, jioni mnafanyaje, mapenzi yanaweza kudumu sana. Lakini endapo tu ile communication ile ikakata, ukawa mpigii tena simu, maana na mapenzi waga yanapungua hivyo hivyo. Mwisho wa siku mnaanza kusauliana. Sema siku hizi wewe hata sioni kama ananipigia simu, manake upendo haupo. Kwa Zari anachokifanya kumpigia Diamond simu, huo ni kujiweka karibu na ile familia. Yaani watoto wake waendelee kujua kwamba mama baba yupo, baba ni hivi. Kama akiamua kuzinda hata mwezi mzima, Diamond ataanza kujiuliza au Diamond asimpigie simu. Unajua unaweza kuwa anategesheana, mbona kila siku anampigia mimi ngoja ni chili. Kumbe naye Diamond akachili. Unasema unajikuta mwezi unakata. Kwa ndo upendo unaanza kuhisi upendo umepungua. Carrymastory akiona hivyo anapigana simu, anaanza kuhisi Zari anataka kurudi kwa Diamond tena.
Naona komenti za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba wewe mbona bado uko na ndoto ya kuolewa na hicho kivulana hapo? Kivulana hapo, yani hicho kivulana hapo.
Kipi hicho sasa?
Anacho, anacho.
Kimondi? Okay, kibwana chake alicho nacho.
Au ni kivulana hapo kimondi?
Au nesi itakuwa ni hiyo, si ndio picha iliyoko hapo juu?
Kwamba na ndoto za kuolewa na Diamond.
Na wenda.
Kwa sasa kwamba ushakuwa mtu mzima sasa hivi, Diamond awaachie kina Tanasha. Kwamba ashakuwa mtu mzima ni Zari the Boss Lady, au sio?
Lazima okay.
Anasema kwamba ashakuwa mtu mzima sasa hivi, Diamond awaachie kina Tanasha. Sasa akiolewa na Diamond atazeeka mapema, Diamond atakuwa kijana. Na kwamba atazeeka mapema na Diamond atakuwa kijana, aanze kuchepuka nje bure. Anasema kwamba sasa hivi akae tu alee familia yake. Kwamba alee familia yake, take asubiri na ujukuu pia, sio muda mrefu atapata ujukuu. Ana maana gani? Kwamba alee familia yake lakini vile vile asubirie wajukuu.
Kwamba alee familia yake na ujukuu wake, maana yake muda sio mrefu anapata kupitia kina Pinto, Rafael na watu wengine.
Kwa sababu kwamba ila Zari ameaibika sana kumnanga kote kule Diamond Platnumz. Sasa hivi kila comment anakuta shobo, kwamba anakuta shobo sijui nini mbaya sana. Kwa sababu kwamba uitakaje wewe?
Kalima Story ulitaka nini?
Kwamba uitakaje wewe? Kuna saa kwamba kwa wanawake tu. Huyu naona anatoa tangazo. Kuna saa kwamba maskini nyanyarukia. Yani Zari the Boss Lady.
That's the boss lady.
Kwa sababu kwamba kama riziki yake, kama riziki ni yake basi ataolewa.
Kama ya kwake ni ya kwake, kama ipo ipo, kama haipo inakuja, tuvumilie.
Kweli. Kuna saa kwamba Kalima Story acha umbea. Kuna saa kwamba kwani akiolewa utamsaidia nini? Mijitu mingine kuwashwa tu. Nenda zako basi ukaolewe na wewe kama anaweza.
Okay.
Kwa sababu kwamba mengine mjipunguzie. Kwa sababu kwamba yani wewe Kalima Story, unajichora sana hapo. Kwa sababu kwamba Karima Ushuzi kinakuuma nini wakirudiana? Kwa sababu kwamba kwani akishaolewa kuna nini? Mapenzi hayachagui umri. Sawa eh? Huyo unayemsema ndio aliyemfanya Diamond aitwe baba kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwetu ni safi tu.
Na usitupangie, usiwapangie mashabiki wa Zari.
Kwamba huyo Zari ambaye unamsema ndio aliyemfanya.
Ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kukubali kumzalia Diamond Platnumz, na alikuwa aishazaa na watoto wengine na afu ana pesa yake, lakini akamwambia bwana Diamond alifika akamwambia, bana, unajua mimi natafuta mwanamke wa kuzaa naye, ikiwezekana tuishi kabisa, uwe mke wangu. Zari akasema kuhusu kuzaa mimi niko freshi, yani mimi mayai yangu yamepanga hivi dakika 0 tu, yani mtoto. Mwana akasema kweli kweli, acha tufanye, na kweli ikawa.
Sasa kwamba lililopangwa na Mungu binadamu hawezi kupangua. Mdomo nyumba maneno. Simba, mbona Simba alimpigia simu juzi?
Naye alimpigia.
Kwamba Zari hajaanza tu yeye.
Sio kwamba akampigia simu tu yeye, kwamba Weisi kavile kajipendekeza kwa sababu eti ana ndoto yani kwa sababu kama Tiffah hatujaona amemuishi, huenda naye pia alimpigia simu, njoo muimbie babako, akamwimbia nini kama vile kama imepita. Kwa ni kawaida sana wasisi labda ndo kurudiana hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba sidhani kama ataolewa, kumbe Zari amemzidi Diamond miaka 9. Kwa sababu kwamba ndio Zari unamfananisha kwamba ndio Zari unamfananisha na demu gani wa Diamond Platnumz? Umri umeenda lakini anawatikisa wadada wa mjini.
Wana haha. Wengi hata ambao wameweza form 4 wengine wanaonekana wameshazeeka, lakini amewapiga mbali sana fimbo.
Yeah. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.